Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Shuraim, mimi Ustadhi Juma, mudirul am wa Markaz Aqsa Matanmano, Kilifi County. Ilikuwa baada ya kupata ule mtihani wa ugonjwa nilitia nadhiri kuwa nitajenga msikiti, lakini alhamdulillah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu akatoka mfadhili, na hivi ninavyokuambia tuna iko kwenye finishing, twatia plasta na mambo madogo madogo ambakia, na msikiti wenyewe uko mbali sana, Kaloleni Giriama, alafu nakwenda mbali sehemu moja inaitwa kwa Demu, alafu kutoka kwa Demu ndio naenda huko kwenye msikiti. Hakuna jina la msikiti kabisa, hiyo ndio msikiti wa mwanzo kujengwa huko. Na alhamdulillah wakazi wa kule wametupa ahadi, inshallah siku ya kufungula msikiti basi wengi wataingia katika nusra ya Uislamu. Kuonyesha dalili hiyo ni kwa tayari baadhi washatoa watoto wao tukawachukua katika Uislamu na wanaendelea na kusoma madrasa. Wanafundisha na mwalimu mmoja amejitokeza, anaenda kila Jumapili na Jumamosi anawafundisha. Sasa ombi langu kupitia kwako wewe ilikuwa naomba kila mwenye buibui, mwenye kanzu, mwenye leso, mwenye sahafu, mwenye miswala, mwenye vyombo kwa ajili ya hawa wenzetu ambao wako tayari wataka kusilimu, inshallah siku ya kufungua msikiti inshallah tuweze kuwapa nguo kama hizi, maanake wasema mkituletea mabuibui na kanzu sisi moja kwa moja tutaingia kwenye Uislamu. Kwa hivyo kila ambaye ana vitu kama hivyo apeleke kwa Khalati pale Madrasatu Muadhi, majengo Sidiria pale kwa Khalati, kwa mama Khalati, azipeleke pale na inshallah zitapokelewa. Kisha zikikamilika katika mwezi huu hauishi unaokuja, kama baada ya wiki 3 hivi itakuwa tayari, na inshallah iwe ni sababu ya kupata wengi kuingia katika nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa sababu kubwa itakuwa ni wewe ambayo umekwenda bidii na ukawatangazia watu na wakapata lile mradi wao inshallah. Kwa hivyo kila mwenye vitu hapa ambavyo nivitaja, buibui, kanzu, maleso, miswala, vyombo, basi inshallah zipeleke kwa Khalati, mama Khalati pale majengo Sidiria, inshallah zitakuwa zimefika inshallah. Shukran wa jazakallahu khaira khaira jaza kwa juhudi kubwa anaoifanya juu ya Uislamu inshallah. Mwenyezi Mungu akulipe hapa na kesho akhera inshallah. Shukran.
Nitumie tumie hizo nini nipate kutengeneza video hapa hapa inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Basi ndugu zangu watazamaji, huyo ni ndugu yetu ustadhi wetu Ustadhi Juma ambaye kwa sababu yenu nyinyi aliweza kupona, na kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipata mtihani mkubwa sana, na alhamdulillah, wallahi wengi wenu wakasimama na wakaweza yani kuwa na yeye bega kwa bega. Na wakati alipopata mitihani mikubwa ambayo kwamba tulielezea katika video zilizotangulia, basi aliweka nadhiri kama alivyosema mwenyewe, ili akipona aweze kujenga msikiti, na alhamdulillah akapata mfadhili na akaweza kuanzisha jengo kama hilo la msikiti, na hiko kijiji ambacho ameweza kujenga msikiti, basi wakazi wa hapo wamesema kwa sababu huu msikiti utakapokufunguliwa basi wao watakuwa ni wenye kusilimu, na ishara ishaonesha tayari washatoa watoto wao na kukubali wafundishe Uislamu, na wakaweka sharti lingine, wakasema likitimia sharti hilo basi wote katika hiko kijiji wataingia katika Uislamu, nao ni sisi kuwachangishia nguo, mabuibui, kofia, kanzu, ala kule hali kama alivyoeleza mwenyewe. Kwa hivyo tutawaomba ndugu zangu watazamaji, yoyote ambaye atakuwa na mchango wote kwa hayo tuliyozungumza au kwa hivyo vitu tulivyovizungumza, basi atavifikisha Madrasatul Muadh Majengo Sidiria kwa Mama Halati kama alivyoeleza mwenyewe Ustadh Juma. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.